Kwa mnataka kunitoa roho? Hmm?
Hapana.
Mnataka nianzie wapi nimalizie wapi saa hii? Eh?
Kwa tu ni prank ma. Tujue venye itakuwa ni tricky lakini tutajua tu venye atabehave. Mam, si ukam kidogo tunataka kuongea na wewe, kuna kitu nataka kukuambia. So mam, nikuja na manzi yangu kwa kitu nataka kukuambia. Najua itakukasirisha lakini tu hakuna haja, sasa itabidi tu tumekuambia tu. Maana sasa unajua ni demu yangu. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia ni ako na mimba.
Ako na mimba?
Ako na mimba. Ako na mimba yangu sasa.
Ako na mimba nani Mawes, nilikwambia mambo ya wasichana. Hmm? Na sasa wewe msichana, habari yako?
Poa.
Nilikuwa unajua huyu kijana kama anasoma?
Nilikuwa najua.
Na wewe Ima unajua msichana kama anasoma?
Unajua.
Na sasa bado mko shule. Hmm? Mtasoma ama mtalea mtoto sasa? Hmm? Nawauliza jibu, mnijibu hiyo swali nawauliza, mtasoma ama mtalea mtoto?
Mama silikuja kwa bahati mbaya sasa.
Kwa bahati mbaya Mao, nilikukanya mambo ya wasichana na hukutaka kunisikia. Sasa saa hii hauna kazi, wewe bado uko mtoto, mtasaidiana aje sasa? Mi siwezi kataa eti msichana ako na mimba, angekuwa ni wangu ningefeel vile mzazi wake atafeel. Sasa tutafanya aje? Kwa sababu mmeshafanya, imetokea hivyo, mtafanya aje? Hauna kazi, mimi ndo nitawalea nyinyi wote wawili. Hmm? Mtafanya aje? Hebu niambie msichana, sasa mtafanya aje? Utaenda majengo utafute kazi ujenge ulishe mtoto ama utafanya aje? Si mnijibu, msinyamaze, kwa sababu Ima wewe nilikukanya mambo ya wasichana, oh Ima soma, eh? Au wasichana utawakuta tu ukimaliza shule utawakuta tu, hata kama si huyu bado wanazaliwa. Hmm? Hata we msichana ni hivyo tu. Hmm? Sasa mmejiharibia maisha, ni mtoto mtalea, ni shule mtaenda, mtafanya aje? Hmm?
Mama mimi sijui sasa. Sasa nimekwambia ilifanyika kwa bahati mbaya.
Sasa nitawaeka wapi? Nyinyi wote nitawafanya aje? Nataka mnipe jibu nyinyi wenyewe, kwa sababu mambo nyinyi wenyewe mliamua. Imani ilikukanya ukutaka kusikia. Sasa hii itakuwaje? Mkikosa jibu mimi nitawaamulia jibu moja tu.
Sasa tumekuja tukakuambia sasa tusaidie sasa.
Sasa kwa sababu mimi sina msaada yote kuweza kuwasaidia, ndio nataka ikuwe funzo kwa siku nyingine. Ukiona msichana wako hutamchezea, naona kama utaenda tu majengo kujenga ndio uweze kulea bibi yako. Na yeye kwa sababu tumbo bado haijakuwa kubwa, ataenda kufulia watu nguo, eh? Mfanyaje? Muendeleze maisha yenu. Juu hakuna vile naweza wasaidia. Nitawaeka wapi? Ima. Amua sasa, kwa sababu mzigo ni wako. Ungenisikia vile nilikwambia, ningekuwa saizi hii haijatokea. Ni shule utaenda, ni mtoto utalea, utafanya aje? Mmenyamaza muongee msichana. Niambie kitu utafanyaje?
Lakini Ilikuwa tu kwa bahati mbaya.
Sasa hata nyinyi niambieni tutafanya aje? Niambieni tutafanya aje? Mtaoana mwekane wapi? Hapa kwangu? Hmm? Mtafanya aje? Nyinyi bado wadogo, hamjiwezi, mnakimbilia maisha. Hmm? Hawa wasichana waishagi weima, na nilikuambia wasichana waishagi, utasoma umalize, utakuta wale wasichana bado wako pale pale na utaanza maisha. Hata msichana wewe ni hivyo tu. Sasa mmekimbilia maisha, bado mnasoma, mtafanya aje? Unajua kama mtanyamaza, mimi nitawaamulia tu jibu moja. Naona Ima, kwa sababu wewe sasa umejifanya mwanaume unaweza kulea. Hmm? Kwa sababu nilikukanya hukutaka kusikia. Ile kitu utafanya tu, we kazi ya majengo, juu umekataa kusoma, we enda tafuta kazi ya majengo ulishe bibi yako. Juu hatuwezi kataa mtoto, umekubali mimba ni yako. Hatuwezi nani mtoto wa wenyewe. Na sasa wazazi wako wanasema aje?
Kwa mama amesema kwa saa hii anaweza tukombolea nyumba tuanze kwanza, alafu after there tutajua venye kutaendelea.
Aanze sasa, nyewe mmekubali hamtasoma, mtaanza maisha mkiwa hivyo.
Sasa tutafanya nini sasa?
Hmm?
Hakuna kitu kingine tunaweza fanya sasa. Kama imekuja imekuja, tutafanya nini sasa? Hakuna kitu tutafanya.
Sasa hivyo ndo mmeamua mtaishi ama bado tena mtaanza kusumbuana after hapo tena mwanze kusumbuana? Hmm?
Hapana.
Sasa hapana nini?
Utakasirika ma.
Lazima nikasirike Ima, kwa sababu wewe nilishakukanya hukutaka kunisikia. Hmm?
Hapana, usikasirike.
Sasa tutaanzia wapi? Sasa hii ni shida mmeniletea.
Ah ah. Hakuna shida.
Sasa naanza sasa kuwalea nyinyi wote.
Hakuna shida.
Eh?
Hakuna shida, ni prank ma, tulikuwa tunakuprank.
Mm.
Eh, na wewe ni mkali.
Wewe mnataka kunitoa roho? Mm?
Hapana.
Mnataka nianzie wapi nimalizie wapi saa hii? Eh?
Ilikuwa tu ni prank ma.